Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shirika la Afya Duniani laonya kwamba virusi vya korona vinaweza kusababisha maafa ya kimya kimya Afrika iwapo viongozi hawataimarisha juhudi za kupima na kuwatambua wagonjwa. Uganda imeanza kulegeza masharti ya watu kusalia nyumbani isipokuwa katika wilaya zilizo mpakani na mipaka ya nchi kuendelea kufungwa. Zaidi ya wahamiaji 1,000 wakamatwa katika bahari ya Mediterania wakijaribu kuingia Ulaya kutoka Libya. Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya. Karibu kwa nusu saa ya habari, makala maalum na uchambuzi wa habari kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kipindi ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Shirika la Afya Duniani limeonya kwamba janga la virusi vya korona linaweza kusababisha maafa makubwa barani Afrika kimya kimya bila kujulikana iwapo viongozi hawataweka kipaumbele zoezi la kuwapima watu ili kubaini iwapo wameambukizwa virusi hivyo. Mjumbe maalum wa WHO Samba Sow amesema kwamba ukosefu wa kupima maambukizi ya virusi vya korona katika nchi za Afrika unasababisha janga kubwa la maambukizi ya virusi vya korona bila kujulikana barani humo. Amesema kwamba WHO inaendelea kuwahimiza viongozi wa nchi za Afrika kuwapima watu ili kuokoa maisha. Idadi ya watu ambao wameambukizwa au kufa kutokana na virusi vya korona barani Afrika ni ya chini ikilinganishwa na sehemu zingine za dunia. Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika, jumla ya watu 3,400 wamekufa na 115,000 kuambukizwa virusi vya korona kote Afrika. Uganda imeanza kulegeza masharti ya watu kukaa nyumbani kwa kuruhusu magari binafsi kuanza kufanya kazi huku maduka na migahawa ikifunguliwa. Lakini ni lazima kwa kila mtu kuvaa barakoa na kuheshimu maagizo ya maafisa wa afya. Rais Yoweri Museveni alichelewesha hatua ya kuanza kufungua shughuli za kawaida iliyotarajiwa kuanza wiki iliyopita ili kuruhusu kila mtu nchini humo kupata barakoa. Serikali inatoa barakoa bila malipo kwa kila mtu nchini humo aliye na umri wa zaidi ya miaka 6. Hatua ya kulegeza masharti hayo inaanza kutumika katika wilaya 95 pekee kati ya wilaya 135. Wilaya zilizo kwenye mipaka na nchi jirani zitaendelea kufungwa na shughuli za kawaida kusitishwa. Vyumba vya kufanyia mazoezi na vya burudani vitaendelea kufungwa. Usafiri wa umma unatarajiwa kuanza tena kutumika kuanzia Juni 4, lakini kuna masharti yanatarajiwa kutekelezwa. Shule zinaendelea kufungwa hadi mwelekeo utakapotolewa kutoka kwa Wizara ya Elimu. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, madereva zaidi ya 10 kutoka Tanzania wamezuiliwa kati ya mpaka wa Rwanda na DRC upande wa DRC kwa tuhuma kwamba mmoja wao alipatikana kuambukizwa virusi vya korona baada ya kupimwa katika nchi ya Rwanda. Madereva hao hata hivyo wameruhusiwa kurudi nyumbani kwao. Osteri Malivika na ripoti zaidi.
Ni lori zaidi ya 10 zote kutoka Tanzania. Dereva mmoja apimwa na kupatikana na virusi vya korona. Hapa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefunga shughuli zote mpakani kwa kuzuia maambukizi zaidi na kuomba madereva hao wasitembee hovyo hovyo na kubaki ndani ya gari zao hadi kuondosha bidhaa yao bila kushuka ndani ya gari, na hii ni kwa sababu ya kulinda wananchi wa Kongo. Wizara ya Afya inanyunyuzia dawa katika sehemu zote hapa mpakani, huku wananchi wakiomba hatua zaidi zichukuliwe mipakani kwa kuzuia korona kuingia katika mji wa Goma kutokea nchi jirani.
Bo, wakati wanaona mtu iko na corona wanapasha wakilia tu kule kule, basi tuletea ye huku. Ile ni kukia tuambukizia tukue ba victime huku. Mimi ningesema vraiment angepasha bakilia tu kule, hapana kukia naye huku tena.
Gisi bamebana na magonjwa a partir ya huku, basi murudishe kule. Juu akienda kule sote anaweza ambukizia familia yake au anaambukizia ndugu zake. Kitu endezi lomba ku gouvernement wakati wanabana mutu huku kama kule, kama wako na lazima mizigo inapasha kwa décharger.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali madereva hao kuingiza mizigo yao kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile vile baadaye kuweza kurudi kwao nyumbani ambako watafuatiliwa na Wizara ya Afya Katika nchi ya Tanzania ama kupata matibabu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoa wa Kivu ya Kaskazini ikisema kwamba ni kuepuka maambukizi zaidi kwa wananchi wake.
Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Uingereza imeongezeka na kufikia 47,000 Jumanne, maafa makubwa ambayo yanaweza kubadili uongozi wa Waziri Mkuu Boris Johnson. Ofisi ya takwimu za taifa inasema watu 42,173 waliugua Uingereza na Wales kutokana na ugonjwa unaodhaniwa kuwa ni COVID-19 kuanzia Mei 15 na kufikisha idadi ya watu waliokufa kuwa zaidi ya 47,000, ambayo ni pamoja na taarifa za awali kutoka Scotland, Ireland ya Kaskazini, pamoja na vifo vya karibuni katika hospitali huko Uingereza. Kutokana na kuwepo njia nyingine za kuhesabu, inakuwa vigumu kulinganisha takwimu na nchi nyingine, lakini idadi hiyo inaonyesha jinsi Uingereza ni mojawapo ya nchi zilizoathirika zaidi duniani, ambako takriban ya watu zaidi ya 345,400 wamekufa. Hii ni tahadhari kwa uongozi wa Johnson ambaye tayari anashutumiwa kwa jinsi anavyoshughulika na janga hili. Mji mkuu wa Mexico umeandikisha vifo 8,000 zaidi kuliko ilivyo kawaida katika kipindi cha miezi mitano ya mwanzoni mwa mwaka huu. Utafiti umeonyesha, ikizusha wasiwasi juu ya taarifa rasmi zinazotolewa juu ya vifo vya korona nchini humo. Idadi kamili ya vifo Mexico ni 39,173 kati ya mwezi Januari na Mei 20 mwaka huu, ikilinganishwa na 31,101 katika kipindi kama hicho miaka minne iliyopita, utafiti umeonyesha. Hadi sasa Mexico City, maafisa wa afya wamethibitisha vifo 1655 vinavyohusiana na maambukizi ya virusi vya korona tangu janga lilipozuka. Idadi kamili ya vifo inadhaniwa kuwa kubwa zaidi kutokana na ukosefu wa vifaa vya kupimia na hali ngumu ya kuthibitisha namba kamili. Utafiti unakadiria kwamba karibu asilimia 25 iliyoripotiwa inatokana na COVID-19. Wanachama wa umoja wa wafanyakazi na asasi za kiraia wameingia mitaani kuandamana katika maeneo mbalimbali ya Ecuador Jumatatu kupinga hatua za kiuchumi zilizowekwa na Rais Lenin Moreno. Licha ya kuwa masharti ya kutotoka nje, watu walikusanyika katika mitaa kwenye mji mkuu Quito wakipiga kelele kumtaka rais ajiuzulu, ambapo hali iligeuka na kuwa ghasia huku wakikabiliana na polisi. Hatua mpya za Moreno zitajaribu kupunguza matumizi ya serikali kwa kupunguza muda wa kufanya kazi na mishahara ya wafanyakazi wa serikali. Hii ni katika hali ya kujibu mzozo mpya wa deni wa taifa hilo la Amerika Kusini. Ikulu ya Marekani imeongeza marufuku ya kusafiri kwa wageni waliokuwa Brazil kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita, wakati idadi ya vifo ya Brazil ikiongezeka. Idadi ya vifo kwa siku huko Brazil kutokana na virusi vya korona inavuka ya Marekani iliyotolewa Jumatatu. Habari hizo zinakuja wakati ikulu inaongeza marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya wageni wanaoingia kwa siku mbili. Mwishoni mwa wiki, Brazil ilikuwa na idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa korona duniani baada ya Marekani. Marufuku hiyo inahusu wasafiri wageni wanaokuja Marekani waliokuwepo Brazil kwa kipindi cha wiki mbili. Ikulu haikutoa maelezo zaidi ya kufanya mabadiliko ya marufuku hayo.
Walinzi wa pwani ya Libya wamewakamata wahamiaji 400 waliokuwa safarini kuelekea Ulaya katika bahari ya Mediterania. Wahamiaji hao wamerudishwa Libya na kuzuiliwa katika vituo maalum karibu na mji mkuu wa Tripoli. Msemaji wa shirika la uhamiaji la kimataifa IOM, Safa Msehli, amesema kwamba wakimbizi hao na watu wanaotafuta hifadhi wanazuiliwa katika kituo cha Al-Nasa katika mji wa Zawiya magharibi mwa Tripoli. Shirika la kuwashughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa nchini Libya limesema kwamba watu wawili kati ya 315 waliokamatwa wamekufa. Mili yao ilipatikana katika boti walimokuwa wakitumia kwa usafiri. Jumla ya wahamiaji 1,000 wamekamatwa mwezi huu na walinzi wa pwani ya Libya katika bahari ya Mediterania wakiwa safarini kujaribu kuingia Ulaya.
Mashirika kadhaa ya uokoaji yamesitisha shughuli zao kutokana na janga la virusi vya korona. Mashirika hayo ni pamoja na Ocean Viking na Sea-Watch. Wahamiaji wanakimbia mapigano na hali ngumu ya maisha nchini Libya. Mnamo miezi miwili tangu Umoja wa Mataifa kutoa wito wa kusitisha mapigano wakati huu wa janga la korona, mapigano yamekuwa yakiendelea sehemu mbalimbali zenye migogoro na watu 661,000 zaidi walikoseshwa makao kutokana na vita vinavyoendelea katika nchi 19 duniani. Taarifa kamili inasomwa na Patrick Nduwimana.
Hali hiyo iliyolazimisha idadi hiyo kubwa ya watu kutoroka makazi yao ni pigo kubwa kwa diplomasia ya kimataifa, anasema Jan Egeland, mkuu wa shirika la hisani la Norway linalohudumia wakimbizi Norway Refugee Council. Akizungumza na shirika la habari la Associated Press, Egeland anasema wakulaumiwa ni makundi yenye silaha na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo halikuunga mkono wito wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa kwa kutaka vita visitishwe katika kipindi hiki cha janga la korona.
In only 8 weeks from the 23rd of March until the 15th of May, 660,000 men, women and children were forced out of their homes by armed men, conflict, violence.
Katika kipindi cha wiki 8 tu kuanzia tarehe 23 Machi hadi tarehe 15 Mei, watu 660,000 wanaume, wanawake na watoto walilazimishwa kuhama makazi yao na watu wenye silaha, migogoro ya kivita na ghasia.
This is a damning verdict on international diplomacy, on the raw violence of armed groups, but also on the Security Council groups, but also on the Security Council, which has not in any way supported the Secretary General's call for a global coronavirus ceasefire.
Hili ni pigo kubwa kwa diplomasia ya kimataifa, ujumbe mbaya kwa makundi yenye silaha, lakini pia ni pigo kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo halijamuunga mkono kamwe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa wito wa kukomesha vita katika kipindi cha janga la corona.
Egeland anasema njia mbadala ni kwa nchi wanachama wa Umoja Mataifa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuweka shinikizo kwa makundi yenye silaha na kuweka vikwazo makundi hayo yasipati silaha na kuyawajibisha vile vile. Idadi kubwa ya watu waliolazimishwa kuhama makazi yao hivi karibuni inaripotiwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako makundi yenye silaha yamekuwa yakipambana na jeshi la serikali, ripoti ya Norway Refugee Council imesema.
By far the worst country is the Democratic Republic of Congo.
Hali ni mbaya sana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
480,000 people were displaced by many actors in Ituri and North Kivu and elsewhere, but also in Afghanistan, Yemen, Chad, and Niger.
Watu 480,000 walihamishwa makazi yao na makundi mbalimbali yenye silaha huko Ituri, Kivu Kaskazini na kwingineko, lakini pia nchini Afghanistan, Yemen, Chad na Niger. Zaidi ya watu 20,000 katika kila nchi mojawapo walilazimishwa kuhama makazi yao katika kipindi cha wiki 8 tangu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atoe wito wa kusitisha mapigano wakati wa janga la corona.
More than 20,000 people were displaced in these 8 weeks since the Secretary General of the United Nations called for a global coronavirus ceasefire. This call needs to be
Tangu katibu mkuu wa Umoja Mataifa atoe wito wa kusitisha vita katika kipindi hiki cha korona hapo tarehe 23 Machi, watu 448,000 waliondolewa kwenye makazi yao katika taifa hilo la Afrika, na watu wapya waliolazimika kukimbia makazi yao huko Yemen, Chad, Niger, Afghanistan, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Syria, Somalia na Myanmar, idadi yao imefikia 148,000 tangu Machi 23. Egeland ametoa wito wa ushirikiano mpana wa kimataifa. Anasema janga la korona limedhihirisha juu ya kutokuwepo usawa kati ya mataifa yenye uchumi dhaifu na mataifa yenye kuendelea inapofikia suala la kupima virusi vya korona, kupata huduma ya afya na maeneo salama. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shirika la Afya Duniani limesitisha shughuli ya kufanyia majaribio dawa ya kutibu ugonjwa wa malaria hydrochloroquine kubaini iwapo inatibu virusi vya korona. Mkurugenzi mkuu wa WHO Gabriel Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba majaribio ya dawa hiyo kati ya wagonjwa wa korona yamesitishwa kwa sababu za kiusalama. Dawa ya hydrochloroquine imesifiwa na Rais wa Marekani Donald Trump na baadhi ya viongozi wengine kwamba inaweza kutumika kuwatibu wagonjwa wa virusi vya korona. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba alikuwa anameza dawa hiyo kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO lilikuwa limeshauri watu kutotumia dawa hiyo kutibu au kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, labda tu kwa majaribio pekee. Kiongozi wa idara ya shughuli za dharura katika WHO Dr. Mike Ryan amesema kwamba hatua ya kusitisha matumizi ya dawa hiyo imechukuliwa kwa kuzingatia tahadhari kubwa sana. Tunakamilisha dakika 15 za kwanza za Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi, tunarejea na dakika 15 zingine za habari za kuaminika kutoka Sauti Amerika.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika VOA Washington DC. Wakenya wanapoendelea kusubiri msaada wa serikali kuu kutokana na janga la virusi vya korona, mashirika mengi na wasamaria wema wameendelea kutoa msaada wa chakula, nguo na misaada mingine kwa watu wasiojiweza. Hata hivyo, wengi wao huenda wakashindwa kuendelea kutoa msaada huo, kwani idadi ya wanaohitaji msaada inazidi kuongezeka kila siku. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Niweke chakula juu ya meza. Ndio hata chakula isipopatikana, maisha ziendelee kuendelea maisha zetu kama kawaida, sawa?
Kwa miaka 5 Jacob amekuwa akisimama na watoto wanaotoka katika jamii maskini, hasa katika vitongoji duni jijini Nairobi kwa kuwapa chakula.
So fikirieni vile tunaweza fanya.
Hata hivyo, janga la korona limesababisha idadi kubwa ya watoto wanaohitaji msaada wa chakula kuongezeka baada ya watu wengi kusimamishwa kazi.
Tutatoka pamoja. Lengo kubwa ni kwamba wazazi wamekuwa na shughuli mingi sana za kutafuta that wanasahau wazazi watoto wao. So sisi kama organization tuliingia kuziba hiyo pengo ambayo iliachwa na wazazi, na tunachukulia watoto kama wetu.
Jacob anasema huenda wakalemewa kuwalisha wasiojiweza baada ya idadi hiyo kuzidi kuongezeka kutokana na janga la korona.
Na pia tukule matunda. Tunapokula matunda tuna boost immunity yetu. Sawa sawa. Si nyinyi peke yenu. Kwa sasa mdhamini wetu hawezi akapatiana pesa ya kulisha watoto wote ambao tuko nao katika program. Tunge hope kuendelea nao zaidi, lakini ni kama hatazidi kufanya kwa muda mrefu, kwa maana tunakosa pesa ya kuweza kuwalisha. So labda wiki zingine mbili ama moja hivi tutakuwa tumefunga mpango huu wa chakula.
Hali ngumu ya maisha kutokana na korona imewaathiri wengi kisaikolojia, japo sasa wamelazimika kutegemea misaada ya watu binafsi. Wengi sasa wanapendekeza mashirika hayo kuwawezesha ili siku za usoni wajitegemee.
Pia wakiendelea kutupatia hii msaada, lakini pia ningeomba kwa maombi yangu ili watafute njia ingine ile, kwa sababu ukipatia mtu chakula maybe siku 2 amekula imeisha, lakini angetafuta njia ingine at least ya kusustain mtu, at least hata kama hiyo hakuna chakula, anaenda mahali fulani anapata kitu fulani, ili ndio imsustain for a period of time, not even ni wakati wa corona tu peke yake, 'cause changamoto bado hukuja.
Maelfu ya wananchi wanashindwa kujitafutia riziki kutokana na masharti ya kupambana na virusi hivyo.
Hii chakula japo kuna watoto wengi sana, na hata saa hizi kuna wengine nilisahau Precious kidogo amepotea kwa siku namuona.
Zainab Awuor amepoteza ajira na wanaoumia zaidi ni watoto ambao wanamtegemea kwa chakula, na sasa hana budi ila kutegemea msaada unaotolewa na Wasamaria.
Tuna appreciate hiyo yenye tunapata. Tunawashukuru sana kwa hiyo concern wako nayo na watoi. Alafu tuna share pia at home, ni poa, inatusaidia.
Wakazi wa jiji la Nairobi wasiojiweza wamekuwa wakitarajia msaada wa kifedha kutoka kwa serikali kuu baada ya Rais Kenyatta kutangaza kuwa serikali imetoa jumla ya bilioni 8 kuwasaidia wasiojiweza. Hata hivyo, haikubainika vigezo vilivyotumika kuamua kuhusu familia zinazostahili kupokea msaada na kiwango cha fedha watakachopokea, kwani bado Wakenya wengi wanalalama kuwa hakuna msaada wowote wamepokea kutoka kwa serikali kuu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amejaribu kuondoa hofu kwa wakazi wa mji huo kuhusu hatua ya China kutaka kuwekea sehemu hiyo inayojitawala sheria ya kiusalama. Lam amesema kwamba Hong Kong inahitaji sheria hiyo kwa sasa, akiongezea kwamba italeta manufaa makubwa kwa watu wa Hong Kong. Wanaharakati wanaounga mkono demokrasia wamekosoa pendekezo la sheria hiyo inayotarajiwa kupitishwa na bunge la China wiki hii. Sheria hiyo itapiga marufuku vitendo vyote vya kutaka sehemu hiyo kujitenga, mapinduzi na kuingilia uhuru wa Hong Kong. Mswada huo ambao ulisababisha maandamano Jumapili uliwasilishwa katika bunge la China Ijumaa wiki iliyopita. Hautashirikisha bunge la Hong Kong na utaruhusu China bara kufungua idara zake mjini Hong Kong, hatua inayoleta wasiwasi kwamba maajenti wa China huenda wakatumia sheria hiyo kuwakamata watu wanaoonekana kutetea demokrasia. Mpishi Daniel Han wa mgahawa 11 Madison Park, ambaye amezoea kulipwa kwa kupika mapishi ya kifahari na kulipwa fedha nyingi, amesema zawadi yake kuwa anayopata wakati wa janga la virusi vya korona ni tabasamu nzuri ya shukran kutoka kwa watu maskini wa New York wanaolishwa na mgahawa wa Michelin ambao amegeuza kuwa kituo cha kutoa msaada wa chakula. Mary Mgawe anasoma taarifa kamili.
Akiwa anapika katika mgahawa wake kwenye kisiwa cha Manhattan, New York, Uliotajwa kuwa mgahawa bora kabisa duniani wa mwaka 2017 na taasisi inayochagua migahawa 50 bora duniani, unaandaa milo 3,000 kwa siku kwa wafanyakazi walioko mstari wa mbele kupambana na COVID-19 na wakazi wa New York wasiokuwa na uwezo. Milo mingi inasambazwa kupitia kanisa la Harlem.
When this crisis started happening and we had to turn off the lights for a minute, we were a little bit in shock, like everyone was.
Wakati mzozo huu ulipoanza na ikabidi tufunge shughuli zetu kwa muda, tulikuwa katika hali ya kushtuka kidogo kama jinsi kila mmoja alivyokuwa, lakini kwa haraka sana tukajisikia kwamba tunataka kusaidia kwa njia tutakayoweza.
And then pretty quickly we felt like we wanted to help in any way we can.
Akifanya kazi kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la chakula huko New York, Rethink Food, ambalo linabadilisha vyakula vilivyobaki katika migahawa kuwa mlo kwa wenye uhitaji, watu na wafanyakazi wametengeneza milo 90,000 inayotolewa kila wiki kwa wahitaji katika kipindi hiki cha janga la COVID-19.
I'm on the board of Rethink Food,
Niko katika bodi ya Rethink Food na watu wa kwanza ambao niliwapigia simu walikuwa Matt na Winston, waanzilishi wa Rethink, na nilisema vipi tunaweza kushirikiana kipindi hiki cha COVID-19?
I said, hey, how can we collaborate during this time when it's really pretty for me,
Vipi kama tunaweza kupika chakula? Huu ulikuwa ni wakati wa kutisha hapo mwanzoni. Watu walikuwa wanaogopa sana kuja kazini. Kwa hiyo mwanzoni watu wengi katika kundi langu walikuwa wananishauri nisifuate njia hiyo, labda nisubiri kidogo.
pretty scary time place to come to work. So in the beginning,
Lakini sikuweza kukaa tu nyumbani na kuacha hili litokee.
a lot of my team
Mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa Rethink Food, Matt Jozwiak, alianzisha kundi lake mwaka 2017.
I started Rethink in 2017. I'd been a cook for a long time, and I noticed that lots of stuff didn't work.
Nilianza Rethink mwaka 2017. Mimi ni mpishi wa muda mrefu na nimegundua kwamba mambo mengi hayakuwa yanafanyika vilivyo.
I cooked at Noma, Park. When I was in my late 20s, I was like, it's really important to do something with my skill set that's outside of fine dining get back to creative likes.
Nilifanya kazi Noma, mgahawa wa 11 Madison Park. Na nilipokuwa na umri wa miaka 20 hivi, nilihisi ni muhimu kufanya kitu kwa kutumia ujuzi wangu, niachane na upishi wa kifahari na kufanya kitu kitakachobadilisha maisha ya watu.
But I also, just as a person who's very interested in efficiency, saw that there could be a much better way that we could serve people.
Home alibadilisha jiko kuwa kama chumba cha chakula cha wanajeshi kwa kutumia michango binafsi na dola 250,000 zilizotolewa na kampuni ya American Express ambazo zote zilipitia Rethink Food. Wiki iliyopita, meya wa New York Bill de Blasio alisema mji umesambaza milo milioni 32 tangu katikati ya mwezi Machi kwa ajili ya kulisha wenye njaa, huku kukiwa na takriban wakazi milioni 2 wa New York wanaokabiliwa na uhaba wa chakula.
Madaktari katika sehemu mbalimbali duniani wanarejelea utaratibu wa karne wa matibabu kwa maambukizi kuona kama utasaidia tiba ya kuwapatia afueni wagonjwa wa COVID-19. Hivi sasa wanaamua kutumia damu ili kusaidia katika kujenga kinga ya mwili, juhudi ambayo imewasaidia walionusurika na maambukizi kushinda ugonjwa huo wa korona. Hadija Riami anaarifu zaidi.
Huko Manila, kama ilivyo katika hospitali nyingi kote duniani, madaktari wanatumia matibabu ya majaribio ambayo wanayaita convalescent plasma, ambapo damu inachukuliwa kutoka kwa mgonjwa wa COVID-19 ambaye amepata nafuu. Plasma ni sehemu ya majimaji ya damu ambayo inabeba protini muhimu, lishe na homoni katika sehemu zetu za mwili ambazo zinahitaji damu hiyo. Madaktari wana matumaini kuwa hatua hii itawapa wagonjwa wa COVID-19 nguvu wanayohitaji kupambana na virusi vipya vya korona. Hivi sasa akiwa hana tena COVID-19, Dr. Manuel Sotelo mwenye umri wa miaka 41 ni manusura wa COVID na amejitolea kufika katika hospitali hii kutoa plasma yake.
Whatever little thing I could do to help others who have suffered with this disease.
Chochote kidogo ambacho ninaweza kufanya kuwasaidia wengine ambao wanaathiriwa na ugonjwa huu ni jambo jema.
And nakikita ko kasi yung promise nitong plasma therapy,
Pia naona kuna habari njema kwa tiba ya kutumia plasma. Kutumia damu ya aina hii kwa mgonjwa imekuwa ni moja ya kipaumbele changu baada ya mimi kupata majibu kuwa sina COVID-19.
So, isa siya sa mga naging priority ko after ko makuha yung negative results.
Dr. Francisco Lopez ni mtaalamu wa matibabu ya saratani na damu. Aliongoza matibabu haya ya convalescent plasma katika hospitali ya St. Luke huko Manila. Anaelezea kuwa damu ya plasma ni aina fulani ya matibabu ya kupita.
So when somebody gets a virus, you produce antibodies. And
Kwa hiyo mtu anapopata virusi, Anatengeneza kile ambacho kinaitwa antibodies katika kusaidia kupambana na maambukizi.
So in this case, it's the COVID-19 virus. No?
Kwa hiyo katika kesi hii ni virusi vya COVID-19, na mgonjwa anapopata nafuu tayari anakuwa ametengeneza antibodies katika damu yake.
And when a patient recovers, they already have antibodies in their blood. And so this is what we collect, the plasma.
Hivi ndivyo tunavyokusanya plasma.
And the plasma is the fluid portion of
Plasma ni sehemu ya majimaji katika damu yetu.
Ugonjwa unapozuka na wanasayansi wanajitahidi kupata chanjo na dawa, convalescent plasma inaonekana kuwa ni hatua muafaka ambayo inaweza kutumiwa haraka. Hakuna ushahidi kuwa itafanya kazi, lakini Lopez na wenzake huko St. Luke wanasema wametiwa moyo na matokeo ya awali.
So we started on April 11.
Kwa hiyo tulianza Aprili 11.
So April 24, we had 15 recipients.
Ilipofika Aprili 24 tulikuwa na washiriki 15. 13 walikuwa mahututi na wawili walikuwa wanaendelea vizuri kutokana na kuwa wagonjwa sana.
13 were critically ill, and 2 were progressing to severe illness.
6 kati ya 13 waliweza kusaidiwa au kuwekwa katika mashine ya kupumulia, na wawili ambao walikuwa wanaendelea vizuri kutokana na kuugua sana ndani ya siku 2 pia walihitaji oxygen kiasi, na kama nilivyoeleza awali, wale ambao walisaidiwa kupumua wengi wao ndani ya siku 2 walipata ahueni.
6 out of the 13 were able to extubate or get oxygen and 2 who were progressing to severe illness were within 2 days required oxygen. As I mentioned earlier, those who were extubated.
Kwa mujibu wa Lopez, wakati wa kipindi cha mwezi mzima cha kuwapatia tiba hii, hospitali ya St. Luke iliwatibu takriban wagonjwa 27 wa COVID-19. 18 walikuwa mahututi sana na waliwekewa mashine za kuwasaidia kupumua, wakati 9 walikuwa wagonjwa sana. Jumla ya wagonjwa 19 walipata nafuu, watatu walikuwa katika hali nzuri na watano walifariki. Hospitali inatetea tiba ya convalescent plasma kabla ya mgonjwa kupewa msaada mwingine wa kumsaidia kupumua. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mwisho wa Duniani Leo kwa leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa na habari zingine kama hizi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.